It's a revelation that has come in a nice way.
Na kweli hata mimi nimesikia watu wakisema hata wakipatia matusi matajiri,
Myself, I've heard people, they are abusing the rich people.
alafu mwenye anatusi
And the one who is abusing them,
kesha asubuhi anarauka kwake aweze kumwandika.
in the morning he wakes up, look for the rich person to employ him.
Jioni tena yeye ndiye analipwa na yule tajiri mwenye ametusi.
In the evening, the one he abused is the one paying him again.
Wapenda kuelewa ufunuo ni kitu muhimu.
Understanding and revelation is good.
Ndiposa nikawaambia siku moja hapa ya kwamba Mungu alikaleta mfano
That's why I told us one day here that God gave an example.
ya kwamba tulikuwa na Lazarus ambaye alikuwa maskini,
We had Lazarus, who was a poor person.
alikuwa na vidonda
He had so many wounds, and he inherited the kingdom of God.
na akaingia mbinguni. Na tukakuwa na Abraham,
And we had Abraham.
alibarikiwa na vitu zote
He was blessed with everything, and he inherited the kingdom of God.
na aliingia mbinguni. Kwa hivyo pale tuna ufunuo tofauti sana.
So there is a revelation that's so different.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Akizungumzia kwamba utajiri ni vigumu tajiri kuingia mbinguni,
When he says that it is hard for a rich person to inherit the kingdom of God,
wewe unafaa uanze kuangalia kuhusu matusi yenye uko nayo,
we need to start looking at the abuse that we have,
uchuki yenye uko nayo,
the hatred that we have,
dhambi ya wizi yenye uko nayo.
the sin of stealing.
Yaani yule mtu mwenye amenenepa kwa dhambi
That person who has indulged in sin will not inherit the kingdom of God.
hata ingia mbinguni. Huo ndio utajiri wenye anamaanisha pale.
That is the richness that God is talking about.
Kwa hivyo wewe usiwe kanisani hapa
So don't be in church.
na unaomba Mungu, tafadhali sitaki kuwa katika ile pande nyingine,
So you are praying that God, I don't want to be on the other side.
kwa sababu hao watu hawataenda mbinguni.
Because those people, they will not inherit the kingdom of God.
Na vile prayer ametufundisha hapa, acha nikwambie.
The way prayer has taught us, I could see in school,
Mimi nilikuwa naona shuleni ukichukia mwalimu tu yeyote,
anytime you hate any teacher,
kama ni mwalimu hesabu umemchukia,
if it is a maths teacher,
na kuambia kama ni hautakuwa unapata E.
you will always get an E.
Utakuwa kwa wale watu wa E
You will be on the other side of E's or D minus.
ama D minus. Sasa kama umechukia matajiri,
So if you hate the rich people, automatically you will be poor.
jiulize utakuwa wapi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tunafaa tuangalie katika hiyo level,
So we should look at it at that angle,
ili kila wakati tukitembea,
so that every time as we walk,
tukiona mwenzetu anaendesha V8
when we see somebody driving a machine, we be happy.
tufurahie. Na hata kama unaona kwamba kuna tabia ambayo si ya wokovu,
Even if that person is not so good, show that person the love of Christ so that he can be also saved.
muonyeshe upendo wa Mungu ili aweze kupata kukombolewa. Mungu anajaribu kuonyesha vitu za kiroho na vitu za kimwili.
God is trying to show us the things of the spirit and the physical things.
Sasa usipokuwa makini kutofautisha,
So if you fail to differentiate,
utakuwa katika hali hatari.
you will be lost.
Na mimi naona ndio sababu Wakristo wengi ni maskini,
And that's why so many Christians, they are poor.
kwa sababu ya mistari kama hizi,
Because of such scriptures.
kukosa ufunuo.
They lack revelation.
Wewe unajua watumishi tuna hapa duniani, watumishi wenye wametajirika
There are so many servants of God who are so rich,
na hata wanashinda wafalme kwa pesa.
and they are above kings.
Sasa wewe ukienda mahali kuhubiri unasema hao hawataenda mbinguni.
So anytime you go to preach, because of bad mentality, they will not inherit.
Wewe unajua kiwango chenye wanatumika na Mungu?
Do you know the level they are serving God?
Hao watu wanatumika katika kiwango kikubwa,
They are serving God in a high level.
na Mungu amewapatia kila kitu
And God has given them everything, whatever they need.
chenye wanahitaji. Kweli tu wapendwa, unajua mimi mwalimu ametupatia mfano mwingine mpaka nikajiuliza kweli
In real sense, the teacher has given us an example.
kweli tunahitaji kupanua hili kanisa,
We need to expand this church.
lakini sisi tumejiweka ya kwamba tunataka tuwe maskini.
But for us, we have that mentality to be poor.
Na tena utasikia tena pastor ndiye anaambia washirika
So you will hear pastor telling the Christians, we need to pray for God to open doors.
tunafaa tukutane tuombe Mungu afungue njia. Ule wakati wenye mwanasiasa atakuja hapa
At that time, a politician will come here, or anyone who is rich.
ama mtu yeyote ambaye ni tajiri, tena ni wewe tu utakuwa kinyume na yeye.
It is you who will come against the same person.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wewe ulikataa kwanza utajiri,
You refuse to be rich.
Mungu akileta mwenye ni tajiri alete sasa vitu aweze kupanua, basi tena umekataa.
If God decides to bring a rich person to expand, you refuse.
Basi wewe enda kwa ule mtu mwenye anapatiana utajiri akupatie utajiri ambaye ni Mungu mwenyewe.
Go to God so that you can get the riches that you.
Usikatae utajiri,
Don't refuse richness.
lakini kataa umbea,
But refuse laziness, refuse stealing, refuse
kataa wizi, kataa ukora, kataa kila aina ya dhambi.
every type of sin.
Lakini kama umekatalia kwa dhambi
But if you have decided to remain in sin,
na bado unasema kwamba matajiri hawataingia mbinguni,
and still you are saying the rich people will not inherit the kingdom of God,
uko katika hatarini.
you are in a dangerous place.
Hapo ni katika utajiri.
It is at the level of the rich people.
Nimekuambia kwamba walikuwa wanazungumzia kuhusu tabia ambazo ni dhambi.
They were talking about bad things and sin.
Mtu amenenepa katika dhambi.
Somebody has grown in sin.
Sasa tuangalie katika umaskini.
So let us look at the side of the poor.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Mungu anazungumzia ule mtu mwenye ako na tamaa, anatamani awe na upendo, ako na upendo lakini anazidi kutamani awe na upendo zaidi,
God is talking about that person who has love and still is eager to have it more,
ama utakatifu, kukaa katika utakatifu zaidi.
or being in righteousness.
Sasa niko na umaskini katika utakatifu kwa sababu gani?
So I'm in poverty
Bado natamania niweze kuwa katika utakatifu zaidi.
because I still desire to be holy or to live a holy life.
Huyo ni mtu mwenye ako tayari kutubu.
That is the person who is ready to repent.
Huyo ni mtu ambaye ni kiongozi mwenye anashuka chini,
That is the person who is a leader who is ready to surrender so that God himself can lift him.
Mungu mwenyewe amuinue. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Huyo ni kiongozi ambaye ni mnyenyekevu.
That is a leader who is humble.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Katika mambo ya kiroho Mungu anazungumzia kwamba uweze kuwa kutamani kuwa mtakatifu zaidi.
In the things of the Spirit, God is telling us to desire more the things of the Spirit.
Maana katika utakatifu bado wewe ni maskini.
Because in holiness we are still poor.
Ndiposa heri maskini wataingia mbinguni, wale ambao ni maskini
And that is the meaning that the poor will inherit the kingdom of God
katika utakatifu.
in holiness.
Lakini mpendwa, usiwe na mawazo ya kuomba kila usiku.
But beloved, don't have that mentality of praying every day.
Mungu unaambia Mungu akuweke tu kuwa maskini ili uingie mbinguni.
That God can bless you in the side of the poor, that you may inherit the kingdom.
Watu wataendesha magari, watu watakuwa na ndege.
People are driving. People own jets.
Ule wakati wa mwisho utawaona wako mbinguni na wewe tena uko tupu.
The last time you will see them in heaven, you are in hell.
Utaanza kujiuliza maswali, ningejua tu pia mimi ningeenda tu hiyo side.
You will just regret at that time.
Ndio kwa sababu hii injili huwa tunasema hivi.
And that's why we say about the gospel.
Haja gani ukae katika dhambi
Why should you be in sin
na uingie kuzimu?
and go to hell?
Na tena mwingine ukae kanisani uharibu wakati wako
And someone again, you be in church
na uingie kuzimu.
and go to hell.
Na tuna tu mtu mwenye saa na enjoy katika Illuminati.
And there is that person who is in Illuminati.
Hata saa hii msafara wake ukiona ni magari tupu.
If you see him walking anywhere, he's using vehicles.
Na ikifika wakati wa mwisho nyinyi wote mko kuzimu.
At the end, all of you, all of us, we are in hell.
Na hapa duniani wewe uliteseka na yeye hakuteseka.
On earth, he struggled, he did not struggle.
Mimi naona heri huyo mtu mwenye ako Illuminati kwa sababu alifaidika kidogo hapa duniani alipotembea katika raha, watu wakimshangilia wakisema mfalme amefika,
Then now it is better for the person who was in Freemason
kuliko wewe ulibaki ukiwa katika mateso,
than you who have been in struggling and poverty.
unajidanganya uko kanisani, unadanganya watu, unang'ang'ana,
You deceive yourself, you are in church.
ambayo Mungu anasema si baridi si moto.
God is saying that that person is not balanced.
Na mwishowe mnapatikana na ule mwenye alikuwa Illuminati, aliua watu, mambo yenye alifanya na hatari.
At the end, you find the person who was in Freemason, you find yourselves in hell.
Siku ya mwisho hakuna favorism.
The last day, there is no favoritism.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Siku ya mwisho either ulitenda mema ama mabaya.
The last day, you did good, you did bad.
Kama ulitenda mema 99
If you did good things 99 times
na ukatenda mabaya moja na haukutubu,
and you did one bad thing and you did not repent, you will go to hell.
utaingia kuzimu. Mungu ataangalia mabaya sana,
God will look at bad things,
na mabaya ndio itafuta mazuri yote.
and the bad things will rub every good thing.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Tusimame katika utakatifu wa pendo.
Let us stand in holiness, beloved.
Hata kama Mungu atatubariki na vitu,
Even if God will bless us with things,
ndio itakuwa mzuri by the way, vile hata mwalimu amesema kwamba watu wote waweze kuwa na vitu.
the way the teachers say that everybody to have wealth,
Watu watajirike, lakini wakae katika utakatifu,
people to be wealthy but remain in holiness,
ili dunia ishuhudia kwamba kweli mahali fulani ukienda hapo Mungu ako mahali pale.
so that the world can testify and say, truly God is in this place.
Lakini kama wewe ni maskini, hata ule ambaye ni mlevi
But if you are poor, even the drunkard
anaona yeye ndiye anafaa kusaidia,
is the one seeing himself better than you.
inamaanisha tuko na shida.
We have a problem.
Tuachane na mistari ambayo hatuelewi
Let's leave alone the scripture we don't understand,
ili tuweze kwenda katika ufunuo.
so that we can go to more revelation.
Nataka tu tuweze kusimama kwa miguu zetu ninapo.
May we stand on our feet.